Katibu wa zamani katika wizara ya maswala ya vijana Lillian Omollo na washukiwa wengine 29 kwenye kesi ya tatu ya sakata NYS ambayo inahusu kuibwa kwa jumla ya shilingi milioni 167 walikanusha mashtaka dhidi yao.
Upande wa mashtaka umeorodhesha jumla ya makosa 54 dhidi ya washukiwa hao katika mahakama ya Milimani, kama anavyoripoti sasa mwanahabari wetu Seth Olale.
Washukiwa 30 kati ya 38 wanaohusishwa kwenye kesi ya tatu ya sakata ya NYS wanadaiwa kuiba shilingi milioni 167 kati ya tarehe 6 mwezi Aprili mwaka 2016 na tarehe 13 mwezi wa mwaka 2017. Katibu wa zamani katika wizara ya masuala ya vijana Lillian Omollo alishtakiwa kwa kutumia mamlaka visivyo na kusababisha malipo yasiyofaa ya shilingi milioni 115 kwa kampuni ya Fastlink kati ya tarehe 20 mwezi wa Septemba mwaka 2016 hadi tarehe 17 mwezi Februari mwaka 2017. Omollo vilevile anadaiwa kuidhinisha malipo ya shilingi milioni 28 kwa kampuni ya Ama Trade kutoka tarehe 20 mwezi Septemba mwaka 2016 hadi tarehe 22 mwezi Machi mwaka 2017. Mbali na hayo, katibu huyo wa zamani anadaiwa kumlipa visivyo Catherine Wanjiku Mwai kupitia kampuni ya Kunjiwa Enterprises shilingi milioni 23 kati ya tarehe 20 mwezi wa Septemba mwaka 2016 na tarehe 13 mwezi Mei mwaka 2017. Kesi ilihairishwa hadi kesho baada ya kiongozi wa mashtaka Mercy Gateru kuiomba mahakama ruhusa ya kuanza rasmi kusikizwa kwa kesi hiyo bila kuwepo kwa washukiwa wanne ambao wanadaiwa kuwa mafichoni. Ombi hilo lilipingwa na mawakili wa washukiwa na kwa hivyo hakimu mkuu Lucas Onina atatoa uamuzi kuhusu ombi hilo kesho. Kesi hii ya tatu dhidi ya washukiwa katika sakata ya NYS itaanza rasmi wakati mahakama itapeana uamuzi wake hiyo kesho kupitia taarifa maalum kutoka kwa upande wa mashtaka. Seth Olale, NTV, katika mahakama ya Milimani.